Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Una dakika zisizozidi 10.
Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kukushukuru tena, lakini kwa shukuru wabunge sita waliochangia: Mheshimiwa Nahodha, Mheshimiwa Ali Saleh, Mheshimiwa Amina Makilagi, Mheshimiwa Mwambalaso, Mheshimiwa Serukamba na tumemalizia na Mheshimiwa Agnes Marwa. Mheshimiwa Nahodha amezungumza, ameunga mkono na ametoa history ya namna Frontline States ilivyoanzishwa, na ni kweli zilikuwa ni nchi tano, ni kama vile alivyosema Tanzania, Botswana, Angola, Msumbiji na Zambia. Ameunga mkono na ameendelea kusema kwa nchi hizi sasa zikumbuke namna Tanzania ilivyojitoa na tuendeleze kujitoa kuhakikisha sasa tunajitoa kwenye masuala ya uchumi. Mheshimiwa Makilagi na yeye ameunga mkono, amezungumzia namna rais alivyozungumza kwenye hotuba yake tujitegemee. Mheshimiwa Mwambalaso ameendelea kutoa history kabisa ya namna Mwalimu alivyopambana na kuzungumza utawala wa kibeberu Afrika uondoke. Mheshimiwa Ali Saleh naye amepongeza, amezungumza kuhusu namna ushiriki wa Tanzania kwenye mabunge haya. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nimkumbushe Mheshimiwa Ali Saleh, wabunge wetu wanashiriki kwenye mikutano ya SADC ya Bunge la Afrika na hasa makamu wa rais wa bunge hilo la Afrika anatoka Tanzania. Kwa hiyo inaonyesha wabunge wetu wanakwenda na wana nini. Mheshimiwa Serukamba ameunga mkono, amezungumzia masuala ya uchumi, amepongeza na swala la utulivu nchini mwetu, amesisitiza kwa swala la sekta binafsi nayo itiwe mkazo, na amezungumzia, amekumbusha kwa legacy ya Mheshimiwa Rais katika SADC katika mambo yote, lakini haitasaulika kwa Kiswahili kimeweza kuwa kitatumika na kitaweza kunini. Mheshimiwa Spika, watu lazima wakumbuke Tanzania tunapotoka. Kama mtakumbuka tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1965, Rhodesia chini ya Ian Smith walitangaza UDI, Unilateral Declaration of Independence. Tanzania ilikuwa ni nchi ya kwanza kupinga utawala huu dhalimu, na Tanzania wakaomba Uingereza wasiitambue serikali ya Ian Smith ya Rhodesia, lakini Harold Wilson wakati ule akiwa ni waziri mkuu wa Uingereza walikataa, na pale pale Mwalimu Nyerere akavunja uhusiano na Uingereza, kuonesha namna gani Rais Nyerere alikuwa na uchungu na ukombozi wa Afrika. Tulikataa misaada kutoka Uingereza. Hii inaonyesha namna Tanzania ilivyo kwa mstari wa mbele katika kupambana na udhalimu wa nchi hizi. Mheshimiwa Spika, Tanzania ilichelewesha maendeleo yake ili kuhakikisha nchi za Afrika zipate uhuru wake. Kwa damu ilimwagwa na watu wengi walipoteza maisha yao kuhakikisha. Sasa tunaiagiza kwenye azimio letu na waziri wa mambo ya nchi za nje kufuatilia hasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha trading within block ya SADC inafanywa na tuna trade kwa kiwango kikubwa sana. Takwimu zinaonyesha sasa hivi, Mheshimiwa Spika, Afrika, ndani ya Afrika tuna trade kwa asilimia 16 tu, tofauti na nchi za Ulaya zina trade kwa asilimia 70 wenyewe kwa wenyewe. Ili tujikomboe, lazima tuanze kutafuta masoko ya ndani ya kujikomboa na kuhakikisha bidhaa zetu za kilimo na bidhaa zetu zingine zinanunuliwa na Waafrika wenyewe. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii nikushukuru, na sasa naomba niombe wabunge wote kwa pamoja kwa kambi zote ambazo ziko ndani tuunge mkono azimio hili na tumpongeze rais wetu kuchukua nafasi kijiti hiki, na inawezekana akaendelea tena kuchukua kijiti hiki kwa mwaka mwingine unaokuja, kutokana na kazi nzuri anaifanya na kutokana na nchi za Afrika kumkubali na kumtegemea yeye kutuongoza wote. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana kwa kuunga mkono hoja. Sasa waheshimiwa wabunge, naomba niwahoji kuhusiana na azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC na kuendesha vyema mkutano wa 39 wa jumuiya ya SADC. Wanaoafiki waseme ndio,
Ndio.
wasioafiki waseme sio. Wote wameafiki. Nawashukuruni sana sana waheshimiwa wabunge kwa azimio hili muhimu ambalo linaweka historia ya bunge letu katika kuunga mkono jambo hili muhimu sana katika maendeleo ya jumuiya yetu ya SADC. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kupitia yeye pia tunapeleka salamu kwa maofisa wote wa serikali waliohusika na jambo hili, wakiwemo mawaziri wote mliokuwa mnapokea wageni na kuwasindikiza na mliokuwa na roles mbalimbali katika kufanikisha mkutano huu. Tunasema mmetutoa kimasomaso, mmetubeba. Lakini kuna wengine inabidi tuwataje kidogo, kwa kweli walijitokeza zaidi. Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje, kama mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri la SADC, tunakupongeza sana na wewe kwa role yako mpya hiyo, tunakutakia kila laheri. Ulifanya kazi kubwa sana. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, kwa kweli pamoja na ugeni wake alijitahidi kweli kweli, na aliandaliwa makongamano mengi, walitembelea viwanda vyetu na kadhalika, na mawaziri wengine wote, siwezi kuwataja wengine wote kwa wakati mmoja. Wote tunawashukuruni sana sana sana. Kwa kumalizia, na mimi kama mbunge wa Kongwa niwakumbushe kidogo tu Wizara ya Mambo ya Nje. Sasa hapa hatukatai, lakini tunasahau historia. Nafikiri wale mliona mitandao, mliona yule mama mmoja Morogoro pale alienda kwenye kaburi, yule bibi yule kwenye kaburi la mume wake anaitwa Oscar, aliyekuwa mpigania uhuru wa South Africa. Baada ya hii mambo ya Rhodesia aliyoeleza Mheshimiwa Zungu 65, mkutano wa AU uliofuatia wakati huo ikiitwa OAU, walikubaliana kwamba sasa habari ya maneno maneno katika ukombozi haisaidii, lazima tuendane na lugha ambayo mkoloni au kaburu wanaielewa, na lugha pekee yake walikuwa wanaielewa ni lugha ya silaha. Kwa hiyo wakakubaliana kuanzisha mapambano sasa rasmi. Kwa hiyo ilipokubalika pale, marais watatu wakaja kuanzisha kambi ya kwanza kabisa ya mapambano ya ukombozi. Rais wa Algeria wakati huo, rais wa Misri wakati huo, Gamal Abdel Nasser na Mwalimu. Mwaka 67 marais hao watatu walikuja Kongwa na wakatua pale Kongwa kwenye uwanja wetu mdogo na ndege zao zote. Ilikuwa kivumbi, sisi wengine tulikuwa wadogo sana, lakini tunakumbuka tulichokiona. Na ndio walioanzisha kambi ya Kongwa. Na kambi ya Kongwa ndio walikaa vyama vyote vya nchi zote tano. Walikaa wa South Africa, walikaa wa Msumbiji, walikaa wa Zimbabwe, walikaa wa Namibia, walikaa wa Angola. Mazimbu hakukaa nchi tano. Hakuna kambi nyingine yoyote walikaa nchi zote tano. Mazimbu hapakuwa ni mahali pa combat. Mazimbu pale ilikuwa ni mambo ya training, wakati huo karibu uhuru unapatikana, ili watu wafundishwe fundishwe, wakipata uhuru sasa wale watakuwa administrators, watakuwa nani, ndio wakasogezwa sogezwa karibu na mjini pale. Lakini Kongwa ilikuwa mahali pa shughuli ya ukombozi, combat. Kwa hiyo tunasahau historia, tunaanza kufanya vitu vingine kidogo kidogo, sio sawa sana. Lakini pia yule mama aliyejitokeza, hawa watu walipata wenzao na wengi wao Kongwa. Na baada ya uhuru watoto wengi walichukuliwa kwenda Namibia, wapi wapi.
Lakini wamama wa Kitanzania wao walibaki. Na walipohamia Mazimbu walichukua familia zao kutoka Kongwa wakaja Mazimbu. Lakini baada ya uhuru wale wanaume wakaenda na watoto wakaenda, akina mama wakabaki. Hasa hawa wanapokuja kusalimia na kuangalia makaburi ya ndugu zao, hata kuwasalimia wale wamama hakuna. Sasa hii kwa kweli wakati nao walitoa huduma muhimu. Kwa hiyo hii historia sasa, kwa sababu sisi ni wenyekiti wa SADC, inabidi tuiweke vizuri ikae sawa. Tulichangia mambo mengi sana, sio tu damu na nini, lakini kuweka wapigania uhuru katika mazingira ambayo kwa kweli na wanakumbuka mpaka leo. Na ndio maana rais wa kwanza wa Msumbiji Samora alikaa Kongwa, aliyefuata Chissano alikaa Kongwa, aliyefuata alikaa Kongwa, huyu wa sasa hivi alikaa Nachingwea. Alafu rais wa Namibia wa kwanza alikaa Kongwa, aliyefuata Pohamba alikaa Kongwa, huyu wa sasa hivi alikaa Kongwa. Tukiendelea, historia ya Kongwa ni kubwa, lakini inawekwa pembeni katika swala hili la ukombozi, na sisi pia tukachelewa katika maendeleo kwa ajili hiyo hiyo, kwamba ilikuwa ni mahali pamewekwa kidogo kwa ajili ya kanyanga. Kwa hiyo tunaomba historia hizi wakati huu sisi wenye viti zikae sawa sawa, kila mtu apewe kipande chake anachokistahili. Basi baada ya maneno haya ya kupongeza sana nafasi yetu katika SADC, tumefikia mwisho wa shughuli zetu za leo. Immediately baada ya hapa, nawaomba wote tuelekee ukumbi wa Msekwa ili tufanye briefing fupi, na wale wanajisikia kupita kantini pia wanaweza kupata dakika 5 pale, ili tukimaliza briefing basi jioni tuwe na uhuru.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Hatuwezi kuyamaliza kwenye briefing haya mwongozo na nini.
Ndio, ni muhimu Mheshimiwa Spika.
Haya, nairuhusu.
Asante Mheshimiwa Spika. Natumia kanuni ya 68(7). Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba, sitoisoma, nilikuwa naomba mwongozo wako.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.